Bwana, leo nimekuletea mwendelezo wa kazi ya Clamvevo. Kama unavyojua, huyu ni mwamba ambaye anatesa sana katika upande wa YouTube na ameshika namba moja kwa muda mrefu sana tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, na amekuja kushuka kidogo baada ya kumaliza Snake Boy. Kwa hiyo leo nimekuletea kazi yake mpya ambayo inaitwa My Daughter. Kama unavyofahamu, katika channel ya YouTube ya Clamvevo tumeishia episode ya 6 ya movie ambayo inaitwa My Daughter, na hapa nimekuletea mwendelezo jinsi itakavyokuwa katika episode ya 7. Kwa hiyo kaa nami, sikiliza kwa makini na fuatilia mwanzo mwisho ili kuelewa nini kitakachojiri, yapi mazuri, yapi mabaya katika movie. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe ili upate miendelezo ya series na movie zote ambazo zinatoka nchini Tanzania pamoja na nje ya nchi.
Mimi ni Akachacha na hii ni Akachacha TV. Stay tuned.
Kabla hatujaanza kuangalia matukio yatakayojiri katika episode ya 7 ya series ya My Daughter kutoka kwa Clamvevo, naomba tukumbushane kidogo kuhusiana na matukio ambayo yamepita katika episode ya 6. Tukio mojawapo ambalo lilinisikitisha sana katika hii movie ni pale ambapo Suda aliamua kumuua Vanilla, pale ambapo walikutana Suda Hassan akiwa na kipara na Vanilla akiwa na rafiki yake wakati wanasukwa pale, kama unakumbuka. Vanilla alikuwa amemkalili yule mtoto kuwa ni mtoto ambaye alifanya vurugu kumchana viwembe mwanawe. Kwa hiyo alitaka kulipiza kisasi, lakini baadaye nguvu za giza zikamrudia za yule mtoto na akamuua. Lakini pia tukio jingine ni kitendo cha Baba John kuwa anamkata mtoto wake Clamvevo aka John katika movie ndo ameitumia jina, ambapo kila mtoto akija kuomba msaada baada ya kupatwa na matatizo, baba anaonekana kuwa hapendi, lakini kila unavyoona kuwa baba yule ana mzimu ambao unafanana kabisa na yeye na unamwamrisha afanye mambo mazuri kwa John, ajue anataka nini, lakini Baba John anaonekana hayupo tayari kabisa kumtatulia tatizo lake John, kwani amemwomba msaada lakini hakumsikiliza. Lakini pia wamemwambia akasikiliza matatizo yake na baadaye yule Baba John akaja kudanganya kwa ule mzimu. Kwa hiyo tunajua kabisa ni kitendo ambacho sio kizuri. Mbali na hapo, tukio jingine lililopita katika episode ya 6 ni uchawi wa nyama pamoja na misukule. Kama unavyoona pale, Sara Mashi aka Melissa alikuwa analishwa nyama za watu na Bibi Gomba pamoja na Suda Hassan, na kila usiku ukifika ni lazima wamchukue, aidha wamlishe nyama au wamfanyishe matukio mengine kama vile alipotaka kumchinja yule msukule ambao uliuawa asubuhi pamoja na Suda Hassan. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Kuwa nami, ungana nami ili tujue nini kitaendelea katika episode ya 7. Naam, tupo pamoja. Hii ni Akachacha TV. Kama nilivyokuambia, usiache kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. One love, one family. Okay. Kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, utambue kuwa movie ndo kwanza imeanza na movie inaenda kunoga. Kama unavyofahamu, matukio ya kichawi yamezidi kuwa mengi, na kazi ya uganga Juma Jicho ameshindwa. Kwa hiyo katika episode ya 7, episode ya 8 au episode ya 9 tunategemea kumuona mganga wote, either Mwakatobe au Chili Mwinyi Mkuu au Farasi au mganga yoyote yule ambaye atakuja kusolve tatizo kati ya tatizo ambalo lililopo kwa Melissa pamoja na mtoto pamoja na Bibi Gomba. Lakini mbali na hapo, tunategemea kuona Baba John ambaye ni baba yake na Clam, yule mzee ambaye anamkataa muda wote. Tunategemea kuona kwa katika episode ya 7 kuna jambo kubwa ambalo litamkuta, kama sio kupewa masharti magumu na yule mchawi ambaye anakuja na kupotea na kutaka kujua ni kitu gani John kinamsibu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunategemea kumkuta, kama haitokutwa hiyo, hatakutwa na hayo masharti magumu, basi atakutwa aidha na umauti au atatolewa katika chama chao, kwa sababu tunaona ule mzimu unakuja na kupotea na kutaka kujua ni nini kinaendelea kwa Clamvevo. Kitu kingine katika episode ya 7 pamoja na episode ya 8, tunapenda kuona Clamvevo akipata kazi, maana kwa sasa anakaribia kufukuzwa katika ile nyumba aliyopanga, na kama ukizingatia hana kazi yote. Kwa hiyo tunategemea kuona Clamvevo anapata kazi au anapata pesa za uchawi ambazo anazitoa kwa nani? Anazitoa kwa huyu mzimu ambaye anakuja kwa baba yake na kutaka kujua John anasumbuliwa na nini. Lakini mbele kabisa tunategemea kuona John akirudi kijijini, kwa sababu baba yake ana plan hiyo ya kumtoa John mjini na kumpeleka kijijini. Kama unavyoona sasa hivi hali yake ya kiuchumi sio mzuri. Ukiachana na matukio hayo ambayo yanamhusu Clamvevo pamoja na baba yake, turudi tena kwa upande wa mtoto Suda Hassan pamoja na bibi yake Bibi Migomba. Mpaka leo Clamvevo bado hajafahamu kweli juu ya mtoto wake, lakini unaona majirani wote, Kipara, mama yake ambaye ni Melissa, wote wanafahamu kuwa mtoto ni mchawi na anashirikiana na nani? Na bibi yake, lakini kwa upande wa baba yake bado hajaamini. Kwa hiyo tunategemea yule Bi Migomba pamoja na Suda Hassan katika episode ya 7 na episode ya 8 wawe wamefanyaje, wawe wameumbuka. Kwa hiyo tunategemea kuona nani Suda Hassan pamoja na Bi Migomba wanaumbuka katika uchawi wao, kwani lazima tu Clam atafanyaje, atajua kitu gani ambacho kinaendelea kati yake pamoja na kati ya mtoto wake pamoja na mama yake. Hivyo basi tunategemea kujua hayo, na kitu kingine ambacho tunategemea kukiona katika episode ya 7 pamoja na episode ambazo zinaendelea mbele ni kwamba ndoa ya Melissa ambaye ni Sara pamoja na Clam kwenda kuvunjika. Kama unavyoona katika episode ya 6 tumeona pale Clam huwa anamtesa sana mke wake, na mara ya mwisho kabisa amempiga yule mwanamke. Kwa hiyo tunategemea katika kama kwenye vituko ambavyo anafanyiwa yule mrembo, ipo siku atafanyaje, atachoka. Kwa hiyo katika episode ya 7 na episode ambazo zinaendelea mbele tunategemea kuona Melissa anavunja uhusiano au mahusiano na Clamvevo, ukizingatia kwanza hampendi, hamjali, anampiga, lakini pia Clam kwa sasa hana pesa. Labda Melissa alifuata pesa pale kwa Clam, lakini kwa sasa Clam hana chochote, amekuwa mwanaume ambaye anaishi tu nyumbani na mlinzi wake pamoja na familia yake. Kwa hiyo tunategemea kuona Melissa akivunja ule uhusiano, kwa sababu hapati furaha yoyote, hakuna anachobembeleza, hakuna chochote kile ambacho anakipata katika ile mahusiano au katika ile nyumba zaidi ya maumivu ya kipigo pamoja na mateso, ukiachilia mbali masemango, kwani Clam amekuwa akimuonya kila siku kutokana na vitu ambavyo anamhadisia ambavyo havimwingii akilini, kama kulishwa nyama, kujikuta amelala makaburini na anarudi asubuhi ambapo anamsikiliza kuwa alienda kuchepuka, vitu kama hivyo. Mbali na hilo, katika episode ya 7 au episode ambazo zinaendelea, baada ya Clam kutambua kuwa mtoto wake kweli ni mchawi, tunategemea kuona Kipala akimuumbua bosi wake, lakini pia Sara akimsema mume wake, na tunategemea kuona Clam akiwa amenyongeka sana, kwani halikuwa watendei haki watu ambao wanamwambia kuhusu vitu, lakini pia atakuwa hajisikii vizuri, kwani alisema kuwa haamini katika uchawi, na kama unavyoona pale katika geti ambapo Kipara alimuuliza kuwa bosi, unaamini kuhusu uchawi? Na Clam akajibu kuwa ni rubbish, kwa maana ni kama uchafu au upumbavu au yani ni kejeli fulani ambapo uchawi, yani haamini kwamba uchawi upo. Kwa hiyo unategemea kuona Clam akiumbuka vikali sana na akijutia kwa nini hakuwasikiliza watu. Lakini mbali na hapo, katika episode ambazo zinaendelea tunategemea kuona Clam akijua matukio yote machafu ambayo ameyafanya mtoto wake Suda Hassan, kama kuwakata wembe watoto wenzake, kumpiga Mr. Big Big mpaka akamchubua, kumuua mtu, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunategemea kuona hayo katika episode ya 7. Ungana nami ili kupata muendelezo wa movie zote ambazo zinatoka nchini Tanzania. Hii ni Akachacha TV, usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tupo hapa kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwa umakini mkubwa, kwa spidi nzuri na kwa sauti ambayo imenyooka. Asante.